Yes.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga, aspirant wa Kholera Ward 2027.
Uliona video yangu?
Wale watu wengine ni TikTokers.
Na ni kubwa sana.
And Mr. Speaker, mimi kama mzaliwa wa Kholera Ward ambaye niko na boma Kholera Ward. Pale Kholera Ward si wajinga wachague foreigner. Na watu wa Kholera Ward hawezi kubaliana na watu maforena. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimejipanga na ninajua zile ndume naenda kukabiliana nazo huko nyumbani, akiwemo Sama Tingili, Sefo Moro, Nuru Okanga. Watu wengine ambao hawajui roundabout ya Kholera Ward waende wakojoe kwao ni walale. Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi kama watu opposition, United Opposition.
Question.
Si question, nasumbuliwa na Yes Lawyer, anatafuta mpaka ajifanye. Na mimi nimetulia tu.
Simama.
Yaani kusema ati mimi ni mbaya.
Sawa.
We mapengo.
Nani? Tulia tu bana.
Mimi nimekaa tu nimetulia.
Bwana, umeruhusiwa kuhama juu ulimpata hapo pia.
Ulinikataza nikihama ni hapa nini amenipata.
Tulia. Simama. Sawa, tulia, kaa tu hapo.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, umefanya mzuri kunipea time number one, naenda nyumbani. Nikitoka hapa kesho mnaniona pale nyumbani naenda kufanya vitu zangu Mr. Speaker. Napanga ground yangu pole pole. Mr. Speaker, sisi kama watu United Opposition ama Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na kijana yetu Edwin Sifuna, James Aggrey Orengo, mbeba katiba, mbeba maono, mwandikaji wa Vision 2030, James Aggrey Orengo ambaye amepigania hii multiparty, na katika regime yenye imebaki kwa wale Raila alikuwa nao wote wameenda, amebaki James Aggrey Orengo, na huyo lazima tuongee uzuri yake, kwa sababu hii katiba ambayo tunaongea hapa, bunge la mwananchi, without James Aggrey Orengo hatungekuwa hapa katikati.
Kwani mada ilikuwa gani?
Raila Odinga hakukuwa lawyer. James Aggrey Orengo ndio alikuwa maloya, wanaandika sheria, wanapatia Raila Odinga, anasoma, anapeleka kwa wananchi.
Nitaenda kusema kwa Kholera Ward hata mimi sasa.
Mr. Speaker, na lazima pia tumheshimu, na mzee kama huyo ndio Ruto inafaa atafute amsaidie kuongoza nchi, lakini kwa sababu Ruto ni kichwa ngumu, kichwa ya Ruto ni kama mawe, haisikii. Anachukua watoto wa class 2 anatembea na wao, ndio unaona nchi imesambaratika. Mr. Speaker, sisi kama watu wa United Opposition, Mr. Speaker, hatuna kazi mingi. Ruto ndiye ako na kazi kuliko hata United Opposition. Ameenda Mombasa, amesema atapea Ali Hassan Joho deputy president. Ameenda Western, ameambia Mudavadi takupea. Ameenda hapa Mount Kenya, ameambia Soprano takupea. Sasa watu Ruto amechanganyikiwa. Sisi United Opposition tukikuja pamoja, huwezi ona swara na mko watu 10 na swara ndio ile pale, na mnaanza kubageni venye mtagawana swara. Ni mtafute hiyo swara, mkimbize, mshike, mchinje, mtoe ngozi, ndio mmoja aende na mguu, mwingine maini, mwingine kichwa, mwingine matako. Sasa Ruto, sisi kama watu wa United Opposition tutatoa mtu mmoja mmoja hivi mwenye atakabiliana na Kasongo mpaka mpeleke Sugoi, Mr. Speaker. Na ndio uliona Sifuna aliambia Gachagua, sisi kama Waluhya tukienda mawindoni, hata serikali ikitengeneza hizo vitu, ati wananchi waingie pale ndio waseme Kalonzo tosha. Sisi tumejua akili ya serikali, wanataka kutwist ndio wajue ni nani Ruto anaenda kudili na yeye. Na sisi kama watu wa United Opposition
One minute.
Mr. Speaker, tutatoa flag bearer wetu kama imebakia miezi 3 twende kwa election.
Malizia one minute.
Wakati wa Kibaki akikuja, Raila akisema Kibaki tosha, ilikuwa imebakia miezi 3. Na sisi tunajua hii mwaka ndio wa Kenya wanataka candidate asimame, wanasema Sifuna. Kenya mzima ukitembea Western, Coast, Rift Valley, Nyanza, kila yani the whole county 47 wanasema Sifuna akuwe kwa ballot, na nyota ya mtu huwezi zimisha, huwezi. Kama Mungu amepanga afuta Raila, na walisema mzuri watu wa Nyanza, uongozi ya Nyanza itatoka Western ikikuja, na Sifuna ndio huyu hapo. Pigieni Sifuna kura ya president 2042, tupee Babu Owino hii biashara tumalizane nayo.
Malizia, malizia. Sawa.
Nyinyi mtujoin mapema. If you cannot beat them, join them.
Sawa.
Thank you, Mr. Speaker.
Haya, two term.